Okay, so kuna swali ambayo aliongea, swali ile ya kusema eti kwamba kuna wachungaji ambao wanajipandisha hadi wanaendelea kulala na Wakristo ndani ya kanisa. Unaona, unajiita uko mchungaji lakini unatembea na waamini, yaani unajiita uko msimamizi wa kanisa wala uko tuseme semashi wala uko kiongozi wa kwaya wala, yani unaendelea kulala na waimbaji. So hiyo neno wewe kabisa umejifikiriaje? Umejisikiaje hilo neno kipindi alicholigusa yeye mchungaji?
Ah, hilo neno ingawa alivyogusia mambo kama haya wengi walicheka, lakini sio jambo la kuchekelea, ni jambo la kuhuzunisha sana. Yaani kwa watu ambao wanafanya matendo hayo ni kwamba katika dunia hii kuna kanuni, kuna kanuni na kanuni ni moja kwamba unachopanda lazima utavuna. Mengi sana unavunia bado uko hapa duniani, na maana vitu vibaya vyote mavuno yake ni fedheha. Na maana ipo siku hao watu watapata fedheha. Kwa hiyo nilichojifunza ni kusema kwamba watu haya mambo wasiyachukulie kawaida. Mchungaji kutembea na muumini wake ni jambo la aibu, na ukiona wachungaji kama hao ndo wanakosa ujasiri wa kukemea dhambi kabisa. Yaani hauwezi ukapata ujasiri wa kukemea dhambi, yani wa kukemea kitu ambacho wewe unachokifanya. Kwanza hata macho anaweza kupepesa, utaweza ukapokapoa macho papa. Sababu gani? Hauna ujasiri, unaongea kitu ambacho wewe mwenyewe unakiishi, unakifanya. Sasa ni ngumu sana. Sasa wachungaji kama hao kufanya vitu kama hivyo ni mbaya sana, inasikitisha, na wao pia ndo chanzo cha kupoteza waumini wengi. Tujue katika waumini kuna level za imani. Kuna wale bado ni wachanga kabisa, waongofu mpya. Kuna wale ambao ni wa katikati, na kuna wale ambao kabisa wameshatia saini yeye na Kristo kwamba mimi bana hapa ndo nimeshaamua walo naliwe, yani hapa utakatifu kwenda mbele, najua nachokifanya.
Hapa ndo
Yaani wao ni wamejitambua ndani ya Ukristo. Sasa hao ni tofauti sana na hao wa pili na hao wa mwisho, tofauti sana, kwa sababu huyu wa mwisho akiona tu kile, yani wewe ndo unamkataza na akiona wewe ndo unakifanya, umempoteza, ameondoka mazima, ameondoka. Hata utamshauria namna gani, haitowezekana. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa chanzo cha yeye kumpoteza. Ila kuna wale wakomavu wanajua kwamba ah, no, hiyo njia yake, mimi njia yangu.